Baada ya chuma nne, Mamelodi wataangalia timu yao na machozi yatawatoka Benjamin Mkapa Jumamosi. Hii mechi ndugu zanguni, naulia kwamba hii mechi sisi Yanga toka msimu uliopita kwenye Confederation mpaka tunafika leo hatujawahi kuitamani mechi kama tunavyoitamani hii. Yaani tuna hamu nayo, tuna hamu nao kweli kweli hawa Mamelodi Jumamosi. Wataitazama hii mechi kwa Mkapa hawa wanaokuja huku machozi yakiwatoka, hawataamini wanachokiona kwenye pitch. Chukua maneno yangu ndugu yangu. Ameuliza kuhusu kigezo cha watu kuingia eneo la mzunguko. Nafikiri tulielezea kwenye mkutano uliopita. Ndugu yangu, tunachokihitaji mechi hii, namba moja, tumesema mechi hii ni mechi ya nchi na tunataka nchi yetu ifurahi Jumamosi. Kwa hiyo Watanzania wote wanakaribishwa Benjamin Mkapa. Lakini sisi kama Yanga tunawakaribisha wa kipekee kabisa wanachama na mashabiki wetu kuja uwanjani. Ukifika uwanjani, namna ambavyo tulitreat mashabiki wetu mechi na Medeama ndivyo tutavyokwenda kufanya hivyo. Mechi na Medeama wote ni mashuhuda, watu waliokuja waliingia very smooth, hakukuwa na purukushani yote pale getini. Kwa hiyo mechi hii pia wenzetu wa ulinzi na usalama wamejiandaa vizuri, sisi tumeandaa utaratibu mzuri, watu watakavyoingia ndani pakisha ile namba, wakiona watakuwa wanahesabiwa pale, maana mageti yao ni mawili ya huku. Watakuwa wanahesabiwa, namba ikishatimia kwamba namba tayari ya mzunguko imeshajaa, tutawatangazia Watanzania, mtakuwepo ndugu zangu waandishi, tutawatangazia kwamba sasa uwanja na mzunguko kumejaa. Watu sasa waje kama ni VIPC au VIPB au wengine waangalie kupitia majumbani. Kwa hiyo ni waombe wana Yanga tuwai. Unajua unavyowahi uwanjani maana yake unajiepusha na kukaa kwenye msongamano muda mrefu wa foleni. Ukiwahi maana yake unawahi mapema, unakaa kwenye kiti yako, unachagua siti yako, unasubiri burudani. Kwa hiyo kigezo pekee cha kuwahi tu, watu wawahi tuje tupate burudani. Na naamini wana Yanga jinsi wanavyoisubiri hii mechi, tunakaa Jumamosi inachelewa hivi. Yaani si ingewezekana kafu tungecheza na Mamelodi Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, sababu tuna hamu nao. Wangetupa wiki nzima hii. Sasa tuna mechi ni siku moja Jumamosi. Kwa hiyo tunavyoisubiri hivi, na kungekuwa hakuna mechi nyingine, kwa mfano sisi kwa mara ya kwanza tungeomba Yanga tukalale pale uwanjani. Yaani ingekuwa Ijumaa hakuna mechi, Yanga yuko peke yake Jumamosi, tungeiomba serikali kwa mara ya kwanza mashabiki wetu waende wakalale, tuwe na mkesha pale. Yaani na sisi tuwakeshee Mamelodi. Lakini ndio hivyo, Ijumaa kuna mechi. Kwa hiyo hamu ya wanayanga ambayo wako nayo, mimi naamini mageti yakifunguliwa tu asubuhi, watu wakuwa ndani wanasubiri burudani. Hii burudani tumeisubiri muda mrefu Shafi. Tuna muda mrefu hatujacheza robo finali. Alafu tunampata pia huyu ambaye ndio wanamsifia kwamba anajua. Yaani hii ndio sehemu yetu ya kuchukuliwa maarufu hii. Yaani huyu ambaye anasifiwa kwamba mnampromote anajua, ndio tulikuwa tunamtafuta sisi huyo, na ameshajaa. Kwa hiyo mapema tutakuwa tuko pale. Tunawasubiri wachezaji wetu waingie, watugee burudani. Hakuna, yani Jumamosi hakuna story nyingine zaidi. Yaani matokeo ni moja tu ndugu zanguni. Ni Mamelodi anafungwa Benjamin Mkapa, end of the story. Hayo mengine kachambueni. Ila matokeo ya Yanga ni aina hii. Mamelodi ana sisi Mamelodi Sundowns tulichowaambia kuiweka sawa kabisa. Hata wakitaka waichukue nchi yote ya Afrika Kusini waje nayo, hatutawazuia sisi. Unaelewa Sheikh? Wakitaka wachukuae na majirani zao wa Malawi, sijui wapi, waje nao, hatutawazuia sisi. Tunaowataka ni wachezaji wao 11 watakaoingia pale 11 na sisi Benjamin Mkapa. Huku majukwani waje tu. Tumwambia watupe orodha yao, tutaandaa utaratibu wao, watakaa raha mustarehe, washuhudie mbungi ambayo inapigwa. Unajua Mamelodi, yani ukifuatilia msimu huu, yani hawajawahi kupata mechi ambayo wataiangalia huku machozi yakiwatoka. Hawajawahi kupata hiyo mechi bado. Wakawa wanaangalia timu yao ikisulubiwa na machozi yanawatoka, hawajawahi. Ndio maana tukamwambia tunawaandalia eneo zuri, mtakaa vizuri, alafu wao watawaangalia wananchi namna ambavyo wanapiga shangwe na timu yao ikisulubiwa kwenye pichi. Machozi. Yaani nyewe sikio kamera wageuzieni wale. Kwenye jukwaa wamekaa pale muangalie, watamwaga chozi. Si walipigana hapa Belouizdad hapa? Si walikunjana hapa baada ya chuma nne? Mamelodi wataangalia timu yao na machozi yatawatoka Benjamin Mkapa Jumamosi. Hii mechi ndugu zanguni, naulia kwamba hii mechi sisi Yanga toka msimu uliopita kwenye Confederation mpaka tunafika leo hatujawahi kuitamani mechi kama tunavyoitamani hii. Yaani tuna hamu nayo, tuna hamu nao kweli kweli hawa Mamelodi Jumamosi. Wataitazama hii mechi kwa Mkapa hawa wanaokuja huku machozi yakiwatoka, hawataamini wanachokiona kwenye pitch. Chukua maneno yangu ndugu yangu. Ameuliza kuhusu kigezo cha watu kuingia eneo la mzunguko. Nafikiri tulielezea kwenye mkutano uliopita. Ndugu yangu, tunachokihitaji mechi hii, Namba moja, tumesema mechi hii ni mechi ya nchi na tunataka nchi yetu ifurahi Jumamosi. Kwa hiyo Watanzania wote wanakaribishwa Benjamin Mkapa. Lakini sisi kama Yanga tunawakaribisha wa kipekee kabisa wanachama na mashabiki wetu kuja uwanjani. Ukifika uwanjani, namna ambavyo tulitreat mashabiki wetu mechi na Medeama ndivyo tutavyokwenda kufanya hivyo. Mechi na Medeama wote ni mashuhuda, watu waliokuja waliingia very smooth, hakukuwa na purukushani yote pale getini. Kwa hiyo mechi hii pia wenzetu wa ulinzi na usalama wamejiandaa vizuri, sisi tumeandaa utaratibu mzuri, watu watakapoingia ndani pakisha ile namba, wakiona watakuwa wanahesabiwa pale, maana mageti yao ni mawili ya huku. Watakuwa wanahesabiwa, namba ikishatimia kwamba namba tayari ya mzunguko imeshajaa, tutawatangazia Watanzania, mtakuwepo ndugu zangu waandishi, tutawatangazia kwamba sasa uwanja na mzunguko kumejaa. Watu sasa waje kama ni VIPC au VIPB au wengine waangalie kupitia majumbani. Kwa hiyo ni waombe wanayanga tuwai. Unajua unavyowahi uwanjani maana yake unajiepusha na kukaa kwenye msongamano muda mrefu wa foleni. Ukiwahi maana yake unawahi mapema, unakaa kwenye kiti yako, unachagua siti yako, unasubiri burudani. Kwa hiyo kigezo pekee cha kuwahi tu, watu wawahi tuje tupate burudani. Na naamini wanayanga jinsi wanavyoisubiri hii mechi, tunakaa Jumamosi inachelewa hivi. Yaani si ingewezekana kafu tungecheza na Mamelodi Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, sababu tuna hamu nao. Wangetupa wiki nzima hii. Sasa tuna mechi ni siku moja Jumamosi. Kwa hiyo tunavyoisubiri hivi, na kungekuwa hakuna mechi nyingine, kwa mfano sisi kwa mara ya kwanza tungeomba Yanga tukalale pale uwanjani. Yaani ingekuwa Ijumaa hakuna mechi, Yanga yuko peke yake Jumamosi, tungeiomba serikali kwa mara ya kwanza mashabiki wetu waende wakalale, tuwe na mkesha pale. Yaani na sisi tuwakeshee Mamelodi. Lakini ndio hivyo, Ijumaa kuna mechi. Kwa hiyo hamu ya wanayanga ambayo wako nayo, mimi naamini mageti yakifunguliwa tu asubuhi, watu wakuwa ndani wanasubiri burudani. Hii burudani tumeisubiri muda mrefu Shafi. Tuna muda mrefu hatujacheza robo finali. Alafu tunampata pia huyu ambaye ndio wanamsifia kwamba anajua. Yaani hii ndio sehemu yetu ya kuchukuliwa maarufu hii. Yaani huyu ambaye anasifiwa kwamba mnampromote anajua, ndio tulikuwa tunamtafuta sisi huyo, na ameshajaa. Kwa hiyo mapema tutakuwa tuko pale. Tunawasubiri wachezaji wetu waingie, watugee burudani. Hakuna, yani Jumamosi hakuna story nyingine zaidi. Yaani matokeo ni moja tu ndugu zangu.